Eyo, eyo, what's up? Karibu sana katika channel yako pendwa ya Elly Media. Elly Media sisi ni watu ambao tunakuwa tukiunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tuende sawa kabisa. Usisahau ku like, subscribe katika channel yetu pendwa. E bana, ukisikia Bongo, Bongo ni nchi ambayo ina vitu vingi vitamu, ina mbuga za wanyama, ila kitu kikubwa kabisa ni ule ubuyu ambao tumekuwa tukiupata kila siku kutokea katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram. Yani kule kuna udaku ambao unaweza kukufanya uendelee kuishi maisha mazuri, yani kama una stress una nini, inakufanya uendelee kuishi vizuri kabisa kutokana na vile vitu ambavyo watu wamekuwa wakiviposti kupitia mtandao wa Instagram. Sasa wale ambao ni wapenzi wa kupitia zile peji za udaku, mtakuwa mkiona vitu vingi kabisa ambavyo vinaweza kuwafurahisha maybe na pengine kuwachukiza, lakini mwisho wa siku tunaishi, tunapambana. Eh bana, kila mtu anamfahamu Anastasia Xavier, ndio jina ambalo amepewa na wazazi, lakini jina ambalo anatafutia ugali na jina ambalo wengi tunamfahamu nalo anaitwa Ebitoke. Eh bana, ukimwongelea msichana ambaye ameweza kutake headline siku mbili tatu zilizopita, au wiki mbili hivi, au uwezo kata kumwongelea Ebitoke. Ebitoke ni msichana ambaye ameingia katika kurasa za juu za magazeti, ameweza kubreak internet kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwanza Ebitoke tunafahamu kabisa alianza kuonekana kilolo na mwanaume ambaye alijulikana kama Yusuf Mlela. Wengi tunamfahamu Yusuf Mlela kwa sababu yupo kwenye industry ya Bongo Movie karibia miaka 14 sasa, na Yusuf Mlela amekuwa akidate na Ebitoke kama mwezi mmoja hivyo, waliweza kushow off and all that, lakini mwisho wa siku waliweza kuonekana kabisa wameachana, na tukaweza kuona kabisa kwamba Ebitoke aliweza kumvamia Yusuf Mlela alipokuwa katika ile press conference ambapo alikuwa na yule mpenzi wake mpya ambaye anajulikana kama Beyonce wa Tanzania. Yote hayo tumeona, mwisho wa siku Beyonce ameweza kuomba msamaha, lakini this time around tuliweza kumuona tena Ebitoke Kiloli na mpenzi wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Simco, ambao wanajua taarifa za huyu Simco. Mtu wake wa karibu ameweza kusema kwamba Simco ni kijana ambaye anafanya muziki wake hapa Bongo, lakini Ebitoke imekuja kuwa kama kiki ambayo wengi wanahisi kwamba itaweza kumpush huyu kijana katika kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo baada ya Mlela, Ebitoke ameonekana na Simco, lakini kitu ambacho kimeweza tena kutokea na kushangaza mashabiki wengi wa Ebitoke na mashabiki wa comedy hapa Tanzania, kama wote tunavyofahamu kwamba ukimwongelea number one female comedian Tanzania ni Ebitoke. Hilo halina mtu wa kulipinga kabisa. Kutokana na kwamba mashabiki wanaendelea kushangaa sasa ni kitu gani Ebitoke amekuwa akikifanya. Sasa Ebitoke hatuoni tena zile comedy zake, real comedy, amebaki kufanya comedy zake katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa mwanamuziki Cream kabisa, mwanamuziki ambaye number one artist Tanzania Diamond Platnumz, kwamba wasichana wengi wamekuwa wakitamani kutoka naye, na ukizingatia Diamond mpaka sasa hivi hajaoa, lakini Ebitoke mwenyewe ameweza kudhihirisha hisia zake kwa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ambayo anaonekana kashaini, na ile picha inaonekana ilipigwa kipindi akishuti video ya Baba Lao. Kuna wakati kavaa koti nyeupe, kavaa baleti fulani hivi black and white, yani imeweza kumtoa vizuri kabisa Diamond Platnumz, na huku kashikilia kisigara fulani hivi. Lakini baada ya kuposti hivyo, watu wengi waliweza kucomment akiwemo Ebitoke, akiwemo Mama Dangote. Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz aliingia pale akawa amecomment akaandika Baba Lao. Lakini pia Ebitoke ni kati ya wale watu ambao wameweza kuingia katika page ya Diamond Platnumz na kuweza kucomment. Ebitoke alifika pale akaandika nakupenda, akaandika nakupenda date me. After some minutes afa akacomment tena kwamba nikikupata nitafly. Yani akaonyesha hisia zake kabisa moja kwa moja kwa Diamond Platnumz kwamba Ebitoke ni jinsi gani anavutiwa na huyu kijana ambaye anafanya poa kabisa katika mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwamba anampenda na akimpata Diamond Platnumz ataweza kufly. Sasa hatujapata mrejesho kutoka kwa Tanasha ambaye tunajua ndo mpenzi wake Diamond ambaye yuko 254 Kenya, hajajibu chochote mpaka sasa hivi, lakini mashabiki wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Ebitoke anachokifanya ni kutafuta kiki and all that. Najua na maoni yako, utaniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.